Kulijadili hili nimemkaribisha Comrade Mwalimu Mlagiri Kopoka. Yeye ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustino cha Tanzania, akiwa ni mbobezi ufundishaji wa uandishi wa habari za magazeti, ndio eneo lake hili. Comrade, karibu sana.
Asante.
Nashukuru kuwa nawe siku ya leo.
Nami nashukuru sana.
Heri ya mwaka mpya.
Na wewe pia.
Lakini vile vile nimemkaribisha Edwin Soko, yeye ni mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari wanaopambana na dawa za kulevya na uhalifu. Karibu comrade.
Asante sana.
Wewe sihitaji kusema heri ya mwaka mpya.
Sawa sawa, tulishaonana.
Kuna ukakasi. Mimi naitwa Doto Emmanuel Bulendu. Kuna shida kwenye uandishi wa habari za magazeti, mwalimu?
Nadhani gazeti labda kwa sababu ni a written document, ni kitu ambacho kumbukumbu zake zinakaa muda mrefu, hazipotei mara moja. Nadhani lina watisha zaidi watu ambao wana mamlaka kuliko labda habari zinazozungumzwa tu hewani alafu kisha zikafanya nini, zikatoweka. Nadhani kuna kitu kama hicho. Cha pili, utaona kwamba gazeti ni chombo ambacho kumbukumbu zake ni zinatunzika na zinaonekana kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho umeona hata sheria ikaundwa, sheria maalum ambayo imepigwa kelele miaka mingi, ile ya magazeti ya mwaka 76 ile, ile sheria kwa mamlaka inayotoa kwa waziri anayekuwa na dhamana ya habari.
Naam.
Tutaendelea kuona hii ikiendelea kila akikereka. Maanake ile sheria inataka akereke tu. Akikereka basi haendi kufata ile procedure ya kawaida tunayojua kwamba wewe kama umekereka basi unaenda mahakamani, mahakama inatoa maamuzi. Kwa sababu ile sheria inampa maamuzi ya moja kwa moja, yeye ndio mchezaji, yeye ndio referee. Kwa hiyo akiona Samuel amemfunga goli anakutoa nje, red card, alafu mechi inaendelea. Unaona? Ndio kuna nguvu sana kwa wenye mamlaka dhidi ya magazeti kwa sababu ya ile sheria.
Uandishi wa magazeti wa Tanzania una kera, hauna afya kwa serikali. Ndio maana magazeti mara zote yamekuwa yanaingia katika ugomvi na serikali ya Tanzania. Si tu Mawio ambayo limepigwa kufuri, nadhani magazeti ambayo yamewahi kujikuta yako nje ya kufuri hili ya serikali yanaweza kuwa ni magazeti ya serikali tu, lakini magazeti ya binafsi haya mara zote yamekuwa yanaingia katika mvutano na serikali. Uandishi wake wa habari bado haujakizi matakwa ya uweledi na misingi ya sheria kama serikali inavyotaka.
Nani anatoa tafsiri hii? Nani anatoa tafsiri kwamba hayakidhi? Sababu gani? Tungekuwa kama sheria zetu zinapeleka haya mashtaka kwenye chombo fulani, alafu kule kile chombo ambacho kiko neutral, hakina pande, kiweze kusimamia nani amekosea na nani amepatia, kuliko huu mtindo uliopo ambao kama nilivyozungumza awali, mtu mmoja anakuwa na mamlaka ya kuamua anapotaka. Ukimwambia akueleze sawa sawa kosa liko wapi, basi yeye anaweza akasema tu mimi nimeona kwamba ile habari haifai kwa sababu labda inahatarisha usalama. Oh, simple like that.
Lakini anafika mahali kusema haifai pale anapoona kuna viashiria za kwamba haifai, ndio anachukua sheria inachukua mkondo wake.
Viashiria anavyoviona yeye. Sasa vile viko debatable, tungeweza kuviweka tuka jadala tukaona ni kweli, lakini kwa sababu hakuna pande nyingine, ni yeye. Kwa hiyo yeye akishasema vinahatarisha, ndio mwisho wa mjadala. Unaona, tatizo ni kwamba regulator ndio amekuwa huyo huyo hakimu. Unaona? Kwa hiyo yeye anaweza akatoa tafsiri zake anazoziona yeye. Kwa mfano, kuna neno, mimi natoa mfano wa neno moja tu. Wataniwia waradhi watu. Neno mshenzi. Mshenzi, utasikia mtu mwingine akishabikia mpira, Messi yule mshenzi kweli. Ina maana anampa sifa yule Messi kwamba ana uwezo mkubwa wa kufanya nini? Wa kucheza ule mpira. Lakini tukija tafsiri nyingine, tumekaa nyumbani, mtu akasema fulani ni mshenzi sana, tafsiri yake inakuwa tofauti. Kwa hiyo palikuwa na haja sheria tulizonazo Tanzania, hasa hiyo sheria ya magazeti, kutoa uwezo wa magazeti kujitetea. Magazeti hayapati ile haki ya msingi ya kuweza kujitetea.
Kujieleza kama ni kosa si kosa, ushahidi upo. Maanake habari zinahitajiwa ziwe na kweli na ziwe na za ushahidi na uthibitisho. Sasa magazeti hayapewi nafasi ya kujitetea, wala hakuna anayesikiliza. Waziri tu akishafunga basi.
Edwin Mlagili anaamini bado kuna shida ya mfumo wa kisheria na kisera ambao unasimamia tasnia ya habari hususan katika eneo la magazeti. Haamini kama kuna kukengeuka kwa kiwango hicho mpaka kunafika mahala vyombo vya habari vya magazeti vimekuwa vinaumana na serikali kwa kiwango hiki, mpaka hata tunaona adhabu kubwa kupata kutokea. Itakuwa adhabu ya hii kubwa sana ya kufuta kabisa gazeti. Kuna shida katika uandishi wa habari za magazeti, Edwin.
Okay, asante sana. Na nianze tu kwa kusema kwamba kwanza hii ndio habari kubwa ya kufuta gazeti milele. Tumeona mengine yalikuwa yanafungiwa kwa muda usiojulikana, lakini mimi nizungumzie tu katika habari za magazeti. Kumekuwa kuna utofauti mkubwa sana na zile habari za kielektronic na hasa sheria, kwa sababu ukisoma sheria hii Newspaper Act, sheria ya magazeti ya mwaka 1976 ina ukakasi sana. Ukisoma sura ile ya 5, sehemu ya 5 sura ya 222 kuanzia pale unakuta kuna ukakasi mkubwa sana, na ukakasi wake ni kumpa waziri wa habari mamlaka makubwa ambayo hayatoi haki hata kidogo kwa pande zote mbili. Ni pale waziri ambapo anasimama, serikali ambayo inawakilishwa na waziri, yeye ambaye anaweza akashtaki, anaweza akasikiliza na anaweza akahukumu, na yeye ndiye anafunga.
Lakini mara zote serikali inasema ndio, pamoja na kwamba nyinyi mnaonyesha wasiwasi na sheria hizi ambazo zinaongoza vyombo vya habari nchini Tanzania hususan magazeti, lakini kilio cha serikali, niliona barua ya serikali kwenda kwa watu wa Mawio kwamba mara kadhaa vyombo vya habari vimekuwa vinaandika habari ambazo zinahatarisha usalama wa nchi hii, vinachokuwa ambayo havitakiwi kuyaingilia, na kazi ya serikali ni kuwalinda watu wake. Kwa nini magazeti yanafika mahala mpaka yanafutwa? Huoni kuna shida? Muoni hapa kabisa kuna shida, pamoja na ukakasi huu wa sheria hii mnayoiona?
Yaani kitu ambacho tunakizungumzia kwamba serikali inasema inawalinda watu wake. Habari za kichochezi zipi? Habari za kichochezi, uchochezi upi? Kwamba inahatarisha maslahi ya umma. Ni maslahi gani ya umma? Je, kile kilichoandikwa na gazeti husika, hata kama nikupe mfano tu, kuna issue yoyote ikatokea labda ya kifisadi kubwa sana, waziri akahusika kwenye jambo fulani, gazeti likaja likaandika, kwa serikali iliyoko madarakani kwake itaona doa, lakini kwa wananchi kutambua kwamba huenda kuna ufisadi ulikuwa unataka kufanyika sehemu, wakatambua na ikasaidia kuweza kuangamiza situation ile kuendelea kufika katika hatua ya ufisadi. Ipi pale ni public interest? Ni wananchi kufahamu na mamlaka sasa kuchukua hatua, amala serikali kukosolewa na kuona kwamba inavuliwa nguo, kuamua kuchukua sheria. Kwa hiyo dhana ya public interest na uchochezi inakosa ile definition, inakosa fasiri muhimu ambayo inaweza ukasema ni lengo gani kuu lichukuliwe kati ya hapo. Kwa hiyo tunachosema, hata kama serikali inalalamika, je, kwa nini usitoe nafasi kwa waziri husika na mlalamikaji akawepo na anayelalamikiwa, alafu kuna mtu akakaa katikati, chombo kikakaa katikati cha kuweza sasa kuregulate, kumsikiliza huyu na kumsikiliza huyu. Either serikali kama inaona inakwaza, kwa nini isipeleke kesi mahakamani? Lakini asili yake ni nini? Si kwa mawio. Mwanahalisi, serikali walitumia sheria hii wakalipiga pini, wakalifungia. Baadaye mahakama iliposikiliza kesi ikalirejesha. Kwa hiyo unaona kabisa mifumo hii ya kisheria ina ombwe kubwa, na bahati mbaya nizungumze, ikiwa ni miezi mitatu tu tangia rais wa awamu ya 5 John Pombe Magufuli alipoingia madarakani. Nakumbuka moja kati ya kampeni zake alisema, hata akiwa Mwanza, ndugu zangu waandishi wa habari sitawasahau, nikiingia nafahamu kuna sheria nyingi nyingi ambazo sio nzuri sana katika uhuru wa vyombo vya habari. Nikiingia tutakaa tushauriane, tuweze kuona tunafanyeje ili kuamua na hizi sheria kujenga kasi ya maendeleo.
Lakini uhuru mnaosema ni upi? Uhuru kuandika kila kitu, Uhuru gani mnataka?
Tunataka ule msingi wa sheria, natural justice, utekelezwe kwa vyombo vya habari, kwamba mtu anayetuhumiwa kwa jambo basi apewe nafasi ya kujitetea.
Na kazi ya serikali mragiri ndio kazi hiyo kwa msingi wa kusikilizwa.
ili jamii isikilize pande zote mbili.
Lakini serikali mara ya kwanza, serikali kazi yake vile kulinda watu wake, kulinda usalama.
Kuna tafsiri mbaya sana katika nchi zetu hizi za ulimwengu wa tatu, kwamba labda serikali hili ni kama jini fulani hivi linalowamiliki watu na kuwaweka chini ya mabawa yake, na lenyewe hilo jini ndio linaongoza kwa kweli.